So far, we praise and stand.
Wakati mwingine mwema tumepata katika kujifundisha neno la Mungu. Sasa ni somo la tatu kuhusu Matendo ya Mitume. Somo ambalo tunasoma ni ubatizo leo, ama mfululizo huu unahusu mashahidi wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Ndio tunaita mafundisho haya ni mashahidi, kuona habari ya mashahidi wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na siku ya leo tuko katika somo la tatu, tunaangalia ubatizo wa moto. Katika lugha ya kijeshi wanasema, wanaita vita ya mtu ya kwanza. Si unaona askari wamejifundisha, wamefuzu, alafu wanaenda kwenye makao yao wanakaa, eh? Kazi yao tu ni kwenda wanafanya gwaride, mambo kama hayo, lakini bado hawajaonja vita. Alafu watasikia sasa kuna tatizo fulani, mnatakikana sasa. Vita ya kwanza, huyo askari ambaye hajapigana vita hii ingine ni kupiga tu, anapiga risasi, wanafanya mazoezi. Lakini sasa anajua akipiga risasi kuna mwingine naye pia ana bunduki, naye anafanya nini? Anafyatua yake. Vita hiyo ya kwanza ndio kwa Kiingereza inaitwa ubatizo wa moto. Na hata Yesu Kristo akiongea na wanafunzi wake aliwaambia hivyo. Kuna wanafunzi wawili, Yohana na Yakobo. Mama yao aliwatakia makubwa, na akaenda kwa Mwokozi akamwambia angetaka kama katika ufalme wake mmoja ataketi mkono wa kuume, nyingine mkono wa kushoto. Akauliza Yesu, Bwana Mwokozi Yesu akauliza swali, je, hawa kikombe changu wataweza kukinywea? Wakasema tutaweza. Akauliza, je, ubatizo wangu mtaweza kubatizwa nao? Akasema ndio. Akasema ni sawa, kikombe mtakinywea, ubatizo mtabatizwa, lakini kuhusu kuketi mkono wangu wa kuume ama na wa kushoto sio yangu. Baba ni yeye anajua wale amewekea. Na nafikiri hata sisi tutashangaa, labda Wajuma, ndugu Wajuma, nafikiri ni Musa atakuwa hapo ama Paulo, hatujui, lakini tutashangaa tukiona wakati ameketi katika kiti chake cha enzi, nani atakuwa mkono wa kuume na wa kushoto. Kwa hivyo ubatizo huu wa moto ni vita vya kwanza, na hiyo ndio tunasoma katika Matendo. Tunasoma mlango wa 3 mstari wa kwanza hadi wa 10, lakini hatusomi mistari hiyo yote. Tukisoma hiyo tutaendelea kama masaa matatu manne. Kwa hivyo utatusomea tu mstari wa kwanza, mistari mitatu tu.
Basi kusoma sasa, na masomo haya yanatoka katika kitabu cha Mitume ya yani Matendo ya Mitume 3 toka hapo mwanzo, na inaendelea na kusema hivi: Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa za kusali saa 6 na saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambao walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu.
Asante. Hiyo tatu ni habari ambazo tumesikia, tumesoma ya kwamba kama mwendo wa saa 9 ndio kulikuwa wakati wa sala, na Petro na Yohana wakasema twende tukaombe. Kwa Huyu inasema wakaenda, lakini hapo inasema wakakwea.
Ni kukwea, kupanda.
Kukwea ni nini? Ni kupanda, yaani ni watu walikuwa ni kazi. Si rahisi hivyo kama yangu mimi nimetoka tu hapa nikakuja. Lakini najua kuna watu wengine kutoka kanisani kuja hapa leo, kama mama mmoja wetu yuko hapa mbali karibu na mto. Wakati tulikuwa tunaenda maombi nilianguka siku moja kwa sababu ya utelezi, na ilikuwa hakuna kujanyesha, ilikuwa nchi iko hivi. Na nikamwambia wewe ukilipwa utalipwa zaidi yangu. Sasa wakakwea wakaenda hekaluni wakati wa maombi ama wakati wa sala. Na tunaambiwa nini? Hati hapo kulikuwa na bwana mmoja alikuwa kiwete miguu, tunaambiwa tangu kuzaliwa alizaliwa hivyo, na ni mzee, si kijana, si mtoto, kwa sababu tukisoma hapo mbele baadaye tunasikia alikuwa zaidi wa miaka 40. Wewe fikiri miaka 40. Mnakumbuka kuna bwana mmoja pia alikuwa amepooza miaka 38. Wewe fikiri hiyo wadana. Si unajua umri wako? Hebu tu urudi nyuma miaka 38. Wewe fikiri. Ni muda mrefu. Kwa hivyo alikuwa hapo. Na kawaida wanakuja wanamweka hapo, wanaomba sadaka. Na Petro na Yohana wamefika. Si akaona hapa labda nitapata nini? Kikuyu anasema ukunyetare. Hawa hawana. Wakikuyu anasema umechuna ile ahina ni hindi. Ukiangalia wakati unaiona kwa shamba ukichuna unakuta ndani hakuna. Akamwambia fedha na dhahabu hatuna. Ndio Petro alimwambia. Kwanza aliwaambia hebu niangalie. Mtu angalia, akaangalia akafikiri hapa huyu mtu ana mzigo mzuri. Sababu hata ule mtu anaomba kikohozi ukimwambia hebu niangalie. Sasa akamwangalia akiwa anatarajia. Akamwambia fedha na dhahabu hatuna, lakini kile tunacho hicho ndicho, kile ninacho ndicho nitakupa. Katika jina la Yesu Kristo usimame utembee. Na tunaambiwa mara moja akaenda akamshika mkono akamuinua na akainuka. Miguu ambayo ilikuwa imepooza haina nini yote ikasimama, ati akaruka, akakimbia, akamshukuru Mungu. Akashikana na hawa wakaingia kwenye hekalu. Na wale watu si ni wakati wa maombi. Sasa huyo mkutano wa maombi nafikiri hata hukuendelea, kwa sababu wote wanajua huyu mtu si yule labda ulipita hapo huku ana kitu ama ulipita ukamwachia kitu. Sasa unaona ni yeye anarukaruka. Wakashangaa, mshangao wa ajabu. Sasa tunasoma nini hapa? Tunasoma hivi, jina la Yesu linatosha kwa kila hali. Isikuwe ni pesa. Siku hizi nasikia watu wakiongea uchumi, si ndio? Uchumi, uchumi. Wakati mwingine walikuwa na hapa tulikuwa tunalia jua, eh? Hii jua, mahindi. Na ni mara ya kwanza jua kuwaka, lakini tunalia. Sasa tunaambiwa hivi, jina la Yesu linatosha katika kila hali, ya kwamba katika mambo yetu yote lazima tulitaje hilo daima. Tunataja hilo jina. Ukiamka unataja hilo jina kuambia, hey, Bwana Yesu asante, sijui kule nilikuwa na sijui kwa nini umeniruhusu niamke leo, uko na kusudi, asante. Kulitaja kila wakati. Nikipanga kama kesho napanga kwenda mahali, nasema Bwana akipenda, Mungu akipenda, hilo jina Yesu akiniwezesha nitaenda. Hiyo ndio tunaambiwa tujifundishe. Na hapa ndipo aliwaambia huyo mtu fedha, kwa sababu fedha na dhahabu, si wanasema pesa huvunja mlima. Ni kweli? Si unaona hapa kwetu vile kuna tatizo kubwa la maji. Tukiwa na pesa, hiyo tatizo baada ya mwaka mmoja inaweza ikakuwa imekwisha. Hata kwa akiwa kwa shamba ameweka mtungi wake wa Tumeweka damu kubwa sana hapa, si ndio Wajuma? Anaenda unakuta Wajuma wakati anastarehe, ana ndoano anatega samaki kwa sababu ya pesa. Lakini pesa kuna wakati zinafika na zinakuwa hazina maana. Hata uwe na ngapi, zinafika haziwezi kukusaidia. Lakini jina la Yesu ni katika kila hali, wakati wote. Amen. Twende jambo la pili. Ni Matendo hiyo hiyo 11 mpaka 26. Lakini kwa sababu ya wakati tutasoma 11, 12, 13. Hapo hapo. Sasa tunaona UShuhuda. Kwanza tumeona nini? MuUjiza. Sasa tunaona UShuhuda.
Tumefika hapo.
Asante.
Chapter 3 verse 11. Basi alipokuwa akiwashika Petro na Yohana, watu wote wakawakusanyikia mbio katika tao lile lililoitwa tao la Suleimani, wakishangaa sana. Hata Petro alipoyaona haya akawajibu wale watu, enyi Waisraeli, mbona mnastaajabia sana haya? Au mbona mnatukazia macho sisi, kana kwamba tumewafanya huyu aende kwa nguvu zetu sisi, au utaua watu sisi? Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa Yakobo, Mungu wa baba zetu, amemtukuza mtumishi wake Yesu, ambaye ninyi mlimsaliti na kumkana mbele ya Pilato, alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe. Alipokuwa ametoa hukumu yake afunguliwe.
Asante. Ati sasa wameingia na huyo bwana. Wewe fikiri tumeacha mtu hajatembea hapa nje, alafu mnamuona anarukaruka. Si hata ibada, hata kani nyimbo mtashindwa kuimba. Muangalie. Ndiye akawauliza, mbona nyinyi mnatukazia macho? Mmeacha kuomba sasa mnatukazia macho. Kana kwamba ni nguvu zetu ama ni utauwa wetu, ati sisi ni watakatifu ndio tumemfanyia. Akawaambia, ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Sasa anaonyesha habari za huyo mtumishi wake Yesu Mtakatifu, Yesu mtakatifu, Yesu mwenye haki, ambaye nyinyi ni nyinyi mlimsaliti, mlimkataa, mkamsaliti, mkampeleka kwa Pilato. Hata Pilato akaona hana makosa. Si ndio hapo ati tunasoma hiyo habari vile Pilato hata yeye alisema anaona huyu mtu hana makosa, ni wivu tu, ni wivu. Sasa huyo ni yeye huyo. Huyo mlimsaliti, huyo mlimuua, huyo ni yeye. Kwa sababu hata kifo chenyewe hakingeweza kumshika, kilishindwa. Nafikiri alipokufa hivyo, kifo kilipomuona kikatoroka, kikamwacha. Si alikufa? Lakini alipokufa hivyo hivyo, hakuna wakati alikufa ati, si mtu akikufa anakufa, akifufuka na atoka ni kama ametoka kwa ndoto. Si hata usiku ndio tunaenda wakati tunalala. Unalala, unaamka. Labda utaamshwa na kitu, labda mimi mara kwa mara nikiamka huwa kuna ndoto fulani. Si ndoto ya maana tu, ndoto niliko mahali najikuta nimeamka. Akawaambia sasa huyo kifo hakingeweza kumushika. Alipokufa tu hivi, kifo kumuona kikatoroka.
Kamwacha. Na huyo sasa ni yeye Mungu amemtukuza. Sasa ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Na hakuna njia ingine. Ndio anawaambia ya kwamba hakuna njia ingine ya mtu kuokoka, hakuna mambo mengine, hakuna huyo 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 alifufuka, hakuweza kufa. Huyo ni yeye amefanya hivyo. Kwa hivyo kama mnafikiri amekufa, hajakufa, ndiye amefanya huyo mtu asimame. Kwa hiyo tunaambiwa nini? Funzo ni Yesu yu hai, ni mtakatifu na mwenye haki. Ndio waliwaambia hao, huyo mtumishi wake mtakatifu na mwenye haki. Zaidi ya hiyo yuko hai. Ina maana gani? Wakati wote Yesu yuko hai. Yeye hajakufa. Hatuzungumzii nabii alikuja, tuseme kama Isaya. Si Isaya tu tunasema mambo yake. Lakini ndugu James, unaweza kwenda mahali Isaya yuko sasa umuombe habari. Amekufa. Lakini Yesu yuko hai. Kwa hivyo Yesu hata wakati wowote tukitaka kuzungumza naye yuko na anatusikiliza. Hata aliahidi wawili watatu wakikusanyika, mimi niko hapo hapo, anasikiliza na tuna nafasi ya kumzungumzia na kumweleza vile mambo yuko. Kwa hivyo Yesu yu hai, tujue hivyo. Yeye ni mtakatifu. Kwa hivyo kama tutapelekana naye, tujue hata sisi tutadaiwa tuwe na utakatifu na haki. Hatuwezi tukajiingiza kwenye mambo ambayo sio ya haki na tufikiri hatutakuwa na yeye. Haki si yetu, kama vile hao wanasema mimi katika mimi sina haki. Hata Mtume Paulo akasema, nafikiri katika Warumi akasema ati ndani yangu, yani ndani ya huyu mwili hakuna kitu chochote kizuri, ni dhambi tu. Lakini naufisha huu mwili na kubali Yesu Kristo alinisamehe na alinikufia. Kwa hivyo nazingatia mambo ya haki. Basi sisi kama tumejua hivyo Yesu yu hai, ni mtakatifu na wa haki, inatupasa sisi ni lazima tumrudishie sifa kwa mafanikio yetu. Chochote ambacho tumefanya kizuri kinapendeza. Ndugu James, ukienda kwa lile shamba yako umenyunyizia maji vizuri, usijisikie ukiringa. Hey, mimi James nimekuwa mkulima. Mkulima hodari wa Kanyarere. Hapana. Unasema ni Mungu, si ndio? Kila kitu tunafanya sisi hatuna haki ya kutosha, hatuna nguvu za kutosha. Si ati tunajua utaalamu mzuri wa kuzalisha, kufuga kuku, kufuga samaki ama chochote. Yote tunampa sifa. Na ndio hao akasema sio sisi, ni huyo Yesu ambaye mlimkataa, na si kumkataa, hamkutosheka kumkataa, mkamsaliti, mkamwekelea. Kwa sababu alitafuta watu wa kutoa ushuhuda wakakosa, mpaka wakapata wawili ambao walilipwa, wakasema mimi mtanipa nini? Na wakatoa ushuhuda wa uongo, ambayo hata Pilato aliposikia akasema hii ni kesi ya upuzi, wacha huyu mtu kama amekasirisha. Pilato aliwapa jibu akamwambia, kama huyu Yesu amewakasirisha, wacha ni apigwe viboko aende. Wakasema hapana, tunataka afanye nini? Asulubishwe. Sasa wanaambiwa huyu aliyesulubishwa akafa yuko hai. Amen. Jambo la tatu kinaitwa uchunguzi mkali. Ni katika Matendo hiyo 4 mstari wa 7 wa kwanza mpaka wa 7, lakini tutatusomea mistari mitatu tu kwa sababu ya wakati.
Hayo maneno yanatoka Matendo ya Mitume mlango ni wa 4 aya ya kwanza. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea wakifadhaika sana, kwa sababu Wanawafundisha watu kuhubiri katika Yesu ufufuo na wafu. Wakawakamata wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao waliosikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kuwa ni 5,000.
Asante. Hadi sasa si ibada inaendelea hapo, alafu huko nyuma kumetokea mambo mengine, eh? Na mhubiri mwingine ametokea pale, kwa sababu si hapo hapo ndipo Petro anahubiria. Sasa hawa wahubiri walikuwa hapo wameketi vizuri katika viti vyao, wakashangaa. Tunaambiwa kulikuwa makuhani wawili, kulikuwa makuhani, si ndio? Hey, ni nini tena ibada ingine? Tunaongoza maombi, kuna ibada ingine inaendelea. Tunaambiwa mpaka hata yule mkuu wa askari, kulikuwa wale askari wanasimamia usalama katika hekalu, wakakuja na huku wamekasirika sana, wakasema hapana, wakawashika. Tumeambiwa masaa ilikuwa masaa 9 hivi, na mambo yametokea, sijui kama imefika saa 10, sijui saa 11. Wakaambiwa sasa nyinyi ni nini hii mnaleta mchafuko, mmeleta mambo gani katika hekalu? Wakashikwa, tunaambiwa wakaenda wakafungiwa mpaka asubuhi. Asubuhi yake sasa wameamka. Nakumbuka nikiwa kijana siku moja nikashikwa na polisi na nikawekwa mbaroni nikiwa na rafiki yangu, lakini ilikuwa kwa makosa ya mimi na huyo, ni ya kwamba tulikuwa tumemtembea rafiki yetu ambaye alikuwa amefanya kisa fulani, na huyu ndugu yangu wa Juma mnamjua, kuna kikundi kilifanya mambo fulani. Sasa mimi nikakuwa na sisi tukakuwa na mmoja wao. Sasa hawa hakuna kitu kama hicho wamefanya, lakini wao wako wapi? Mbaroni, wamefungiwa. Na ndio tukasema ni vita vya kwanza vyao. Mbeleni walikuwa hawajafungiwa. Yesu akifungiwa si walitoroka? Si hata huyu Petro alimkana, lakini sasa hamkani. Asubuhi yake sasa wanaulizwa, sasa nyinyi namna gani hii? Asubuhi sasa ikakuwa ni baraza kubwa. Hilo baraza ilikuwa linaitwa Sanhedrin ama Sanhedrini. Ndio ilikuwa baraza kubwa la utawala na mambo ya dini. Ukifanya makosa na makosa yamezidi, utaitwa kwenye hilo baraza ujibu. Sasa wakakuwa wanajibu, kwa sababu tunaambiwa watawala wote walikuwa hapo, tunaambiwa wazee, wale wazee wa kila si tukisoma Agano la Kale tunakumbuka kulikuwa na wazee wa kila boma hivyo. Wazee wote wako pamoja na kuhani wakuu. Hatukuambiwa alikuwa wako mbeleni hapo, lakini alipashwa habari. Kuna watu wameleta taharuki, inaitwa taharuki. Watu wameleta mgogoro huko. Makuhani wakuu wawili, Anasi na Kayafa. Na tunaambiwa hata watu wengine wa jamii ya Kayafa na wao makuhani wakuu walikuwa pamoja. Wamekuja sasa ni baraza. Na baraza linauliza nini? Ni nini hiyo mnafanya? Ni kwa jina gani na kwa uwezo gani mmefanya hayo mmefanya? Na Biblia inatuambia kama tutalala ndani, kama tutashikwa, tusishikwe kwa sababu ya makosa yale wengine wanafanya. Hebu tushikwe kwa sababu ya kusimamia kweli. Na tujahakikishiwa ya kwamba hatutakuwa na matatizo. Matatizo tutakutana nayo. Hiyo ndio vita. Kwa sababu vita ambayo tunapigana, tumeambiwa vizuri katika Waefeso ya kwamba ni vita ya kiroho. Lakini vita ya kiroho hatupigani huko. Wajuma, hujatoka hapo ukaenda huko ukapigana na maroho huko. Umewahi kwenda? Ni huku chini.
Huyo hao maroho yako hapa ni mtu atakuja tu alafu akuambie kitu, eh? Usikie ameongea habari zako za uongo, na wewe utaitikiaje? Utaitikia kama yeye muende muanze vita ama aje? Hapana, wewe utakubali yale unakutana nayo ukijua ni hapa duniani, lakini katika ulimwengu wa kiroho ni vita kali inaendelea, na ni lazima nisimame kama mwanajeshi hodari. Na ndio wanajeshi nasikia wanafundishwa, eh? Ati usiwahi kupigwa risasi ya mgongo ukitoroka. Hapana. Na hata katika ukisoma katika Efeso, silaha zote ambazo tumeambiwa za kiroho, tumeambiwa chepeo, tumeambiwa darii, tumeambiwa upanga, zote ni vita ya mbele. Hakuna silaha ya kukinga mgongo ukitoroka. Na hawa ndipo sababu hawakuwa na uoga kusimama mbele ya hilo baraza. Sasa wameitwa, wameulizwa ni jina gani hilo na ni uwezo gani huo mnatumia kuja kuharibu ibada yetu. Wakasema, tutaona vile walisema, lakini hata hapo kuna somo ya kwamba upinzani ni sehemu ya ushuhuda wetu, ya kwamba tukitoa ushuhuda tutarajie kutakuwa watu watapigana na sisi, watapingana na sisi kwa sababu ya huo ushuhuda. Na ndio utakuta wewe ukiwa Mkristo utaambiwa, utasikia mambo fulani yako, watu wanazungumza mambo yako, hata watu hawakujui. Ninyi mnakumbuka kuna wakati mwaka uliopita nilikuwa nimewezwa kabisa mwili. Nikasikia mtu amesema, huyu bwana ni mali yake inamkula. Sasa na ni watu wanijui, watu wa kijiji wananijua. Hawanijui. Juzi nikasikia wengine akisema, huyo ameenda. Huyo ni ukimwi unammaliza huyo. Huyo mali ukimwi umemfikisha. Sasa anaanguka tu ovyo ovyo. Huyo ameenda. Lakini tunapokea hiyo kama upinzani wa adui. Na hatuwachi ituzuie kule tunaelekea na ushuhuda wetu. Tunasimamia ushuhuda wetu. Amen. Kwa hivyo upinzani ni sehemu. Lazima tukubali upinzani huu na kuukabili kwa ujasiri. Upinzani uko, Tukubali uko, alafu tukuukabili. Kukabili ni kufanya nini? Ni kuongezea. Unaongezea nayo kabisa. Bila kuogopa. Na hivyo ndivyo walifanya. Hapa unaona mahali wanalia, wanajitetea. Walipoulizwa, sasa wamekuja kwenye baraza kubwa na wamesema huyu bwana lazima, hawa bwana lazima wajibu kwa nini wameharibu ibada. Twende jambo la nne. Ni 8:10, ni 4:18 mpaka kumi na ni 4 wa Juma
Okay.
8
No Marko usome hapo. Marko.
ni 4:8 mpaka 12, lakini soma 8, 9, 10, mistari mitatu tu itatuelekeza.
Matendo ya
Mitume 4:8, 9, 10.
4:9-10.
Ndio.
Hapo ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akamwambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina ya Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye nyinyi Mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu.
Asante. Ati sasa wameulizwa, naye Petro anasimama, na huyu ni Petro tofauti, si yule Petro aliulizwa kama anamjua, alikuwa na Yesu akamkana, eh? Na si ati ni mtu angempiga na muuliza, eh? Unajua kama ni mtu ungeogopa, eh? Mtu atakupiga ama anarungo na kuambia si ulikuwa na yeye. Si askari, ni msichana alimuuliza, hapana. Akamwambia mara tatu, huyo hata simjui, hata kuongea unaongea kama mtu wa Galilaya. Hapana, simjui. Sasa huyo anasema, mnatuuliza tujibu kuhusu jambo njema tumefanya. Kwa hivyo tutawaambia, tunajibu. Eh? Ni huyo Yesu wa Nazareti. Eh? Si Yesu wa mahali pengine, labda kulikuwa Yesu wa sehemu tofauti, eh? Si Nazareti ulikuwa mji ule ambaye alilelewa. Alizaliwa Bethlehem lakini alilelewa Nazareti. Kwa hivyo alijulikana kwao. Kama vile ndugu wa Juma anapenda kusema mimi sijui Kikuyu kwa sababu mimi si wa huku. Sikulelewa huku, nililelewa Nairobi. Lakini namwambia Kikuyu najua kiasi. Si kizuri kama chake. Kana akasema hapana, sio mimi. Sasa anasema kuhusu Yesu huyo wa Nazareti. Yaani ikue sikubahatisha, nataki wawachwe na tashwishi. Najua ni nini. Huyo Yesu wa Nazareti ambaye nyinyi mlimsulubisha msalabani akafa, huyo yuko hai. Ni hiyo habari na ni yeye, ni hilo jina. Simeuliza ni jina na nguvu gani? Ni jina hilo, ni nguvu zake. Na tunaambiwa huku Petro amejazwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Hana uoga tena. Sasa ndivyo alijitetea. Si maneno mengi, ni kusema ni huyo Yesu. Ule msulubisha, kifo kikilimuona kikatoroka, hangeweza kushikwa na kifo. Huyo ndiye yeye tunazungumza habari zake. Kwa hivyo kujitetea kwetu, hebu tujitetee tu hivyo na Yesu. Kama ni ushuhuda tunajibu, unasema hiyo sitafanya, hiyo sikufanya. Eh? Hivyo mnasema hamjui nini mnasema, mimi najua hivi. Kwa hivyo akajitetea tu hivyo. Kwa hiyo tunaambiwa, na akawaambia hilo jina sasa la Yesu, hakuna jina lingine wanadamu wamepewa. Hakuna duniani, hakuna ambalo watu wakaokolewa, wataokolewa. Wokovu uko na jina hilo pekee la Yesu. Hebu tushuhudie hivyo na tusiwe na tashwishi, tusikie ati mtu anakuambia unajua sisi kwetu, unajua kanisa letu, unajua dini yetu. Hapana, si mambo ya dini. Petro anawaambia na anaambia watu hao Wayahudi ambao walimkataa Yesu, huyo Yesu alikataliwa, eh? Ni yeye. Kwa sababu aliwaambia huyo Yesu ni lile jiwe waashi, kama Pastor Washiro, lile jiwe mlikataa, ndio anawaambia nyinyi waashi, nyinyi waashi, jiwe mlikataa ndilo hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Kwa hivyo huo ndio ushuhuda wangu, sina mengi ya kujitetea, ni hapo kanyamaza hapo. Tunaona nini? Hakuna jina lingine kwa wokovu. Hebu tuwe tumeamini hivyo na tuishi hivyo, hakuna jina lingine, hata tusifikirie lingine. Na tuwejue sasa ile tunajifundisha ni hili pia. Somo tumeona ni ya kwamba ni jina la Yesu, lakini wakati mwingine tukifanya mema, kuna gharama kufanya mema. Utafanya mema na saa ingine utaumia kwa sababu ya kufanya mema, eh? Nakumbuka wakati mmoja nilipokuwa kazi, kukatokea tatizo fulani, na bwana mmoja akanizungumzia Mkubwa wangu akaniambia, wewe tu ni wewe umefanya huyu asiadhibiwe, kwa sababu umekataa, unasema alikuambia. Si unajua vile wanasema, huku niambia, uliniambia. Sasa hiyo nikamuuliza, sasa unataka niseme uongo? Na ninasema uongo kwa nini? Nikamwambia kama uniamini, hebu uliza fulani, kwa sababu nilienda na nikamwambia. Na wewe boss, ulipokuja kwa ofisi yako ulikuta mtu mwingine anafanya kazi. Kwa hivyo ilijulikana ya kwamba huyo ambaye hakuja kazini alikuwa tayari amepiga ripoti. Unataka niseme uongo? Na hiyo nikaumia. Lakini maumivu hapa duniani ni kwa muda, si ndio? Tujue hivyo. Sababu hata Yesu alisema hata kile kitu kibaya sana mtu anaweza kunifanya ni kuniua. Sababu anaweza akanifunga, fungwa miaka mingi, hata Jomo Kenyatta na wengine. Lakini mwishowe si alitoka. Kufa tu ndio kiua mtu umemmaliza. Lakini Yesu akasema mche huyo ambaye baada ya kufa ana nguvu za kukuweka jehanamu milele. Basi viongozi wa duniani hao wasikuwe ni wa kututisha. Na ndio Petro akazungumza kwa ujasiri. Kama ni hii mnaniuliza nimefanya, ndio nilifanya, lakini sio mimi, ni Yesu huyo mlisulubisha. Jambo la tano tumalize. Kwa Kiswahili hapa kunaitwa mkanganyiko. Niliona ndio jina la Kiswahili. Mkanganyiko maana yake kwa Kiswahili ni si umekutana na jambo unashindwa ufanye nini? Labda unataka kufanya hivi lakini unajua ukifanya hivi haitaenda, hivi haitaenda. Unashindwa ufanye nini? Lakini lazima uamue vile utafanya. Ndio huo mkanganyiko, umechanganyikiwa. Ni tunaweza kusema ni kama kuchanganyikiwa. Kwa Kiswahili kizuri zaidi mkanganyiko. Tuone mkanganyiko tumalize. Ni katika hiyo 4:16 mpaka 22. 16 mpaka 22, lakini tutasoma 16, 7, 8. 16, 17, 18 tumalize. Sababu hatuna wakati huo wa kusoma yote.
16.
16, 17, 18. Hiyo 4, Matendo 4.
Tusome.
Yeah.
Wakisema, tuwafanyie nini watu hawa? Maana ni dalili kwa watu wote wakaao Yerusalemu, na kwamba ishara mashuhuri imefanywa naye, wala hatuwezi kuikana. 17. Lakini neno hili lisije ikaenea katika watu, na tuwatise wasiseme tena na mtu awaye yote kwa jina hili. 18.
Hapana, mpaka hapo, asante. 17. Sasa si wamesema, wametoa ushuhuda wao. Wamesema yule Yesu mlifanya nini? Ni ameponya huyu. Tunaambiwa, wakaambiwa waende nje kwanza. Sasa hawa wazee viongozi wakaanza mazungumzo, wakasema tuko na nini? Tatizo kubwa. Kwa sababu hili neno ni la kweli. Huyu mtu tunamjua zaidi ya miaka 40 amekuwa hapa. Na labda wengine walikuwa na hiyo miaka 60, 70, si ndio? Kwa hivyo labda mtu alikuja akamkuta hapa. Akija huyo mtu alikuwa hapa, akamuona akija na miaka imeenda. Ile imetendeka ni dhahiri. Si hatuwezi tukapinga tuseme haikutendeka. Hili jambo akasema hata limejulikana Yerusalemu mzima. Si hapo mbele tulisoma ya kwamba hata waliposhikwa kuna watu 5,000 waliamini wakaokoka. Waliamini tu kuona watu 5,000. Wewe fikiri watu 5,000 kila mtu akienda akisema vile imetendeka, vile wameona. Si unaona kidogo Nairobi, kama Nairobi nzima itakuwa imejua. Sasa Fanye nini? Na hawa watu wanaongea Yesu. Yesu ambaye si wanajua vile walimfanya, vile walimsaliti, vile hata walilipa mashahidi wa uongo ndio wao. Sema sasa vile tutafanya, tutawatisha vikali wasirudi kutaja kufundisha katika jina la Yesu. Sasa wameshindwa wafanye nini? Lakini si wameambia Petro na Yohana. Petro akawajibu, sasa mwende, lakini msithubutu tena, kwa sababu anajua ile imetendeka inajulikana wazi, na mwezi mka na watu wamefurahia, kwa sababu huyo mtu miaka zaidi ya 40 tunaambiwa alizaliwa hivyo, amekuwa hapo akiomba. Sasa ni mtu amesimama. Wakaona hapa ni tatizo, wakamwambia msirudi tena. Petro na yeye Petro katika mstari wa 19 mpaka 20 ndio namalizia, inasema hivi: Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia, simwambiwa sitaje hilo jina na wasifundishe. Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele ya Bwana Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Bwana Mungu. Hukumuni nyinyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoona na kuyasikia. Tuliyoyaona na kuyasikia. Wameambiwa wasihubiri. Na hawakusema ndio hai, hatutarudi kuhubiri. Walisema hapana, nyinyi amueni, tuwasikilize nyinyi ama Bwana Mungu. Lakini sisi yale tumeona, yale tuliyosikia, hatuwezi kuacha. UShuhuda mzuri huo, si ndio? Hebu na sisi tuwe na UShuhuda kama huo. Tunaonaga wakati mwingine ukiona TV unaambiwa usibanduke, tunarudi, si ndio? Basi hata sisi katika Yesu, baada ya kuona kazi yake katika maisha yetu, baada ya kusikia Injili na kuona mabadiliko, tuseme hivyo, mi kile nimeona, kile nimesikia, nitashikilia hicho, na hicho ndicho itakuwa anasema kila wakati. Wakaenda wameambia hao watu hivyo, mnatuambia nyinyi muamue kama tuwasikilize nyinyi wanadamu ama tumsikilize Bwana Mungu. Na hebu katika mambo yote Mungu atusaidie tuwe na msimamo kama huo. Basi tunaona hivi basi, Warumi, tusomee Warumi 8:31. Hiyo tuende nayo kama jambo la kutufungia. Warumi 8:31, ama niwasomee yale iko hapa tayari. Nimefika hapo Warumi. Inasema hivi: basi tuseme nini juu ya hayo? Bwana Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Amen. Bwana Mungu akiwa pamoja na sisi, ni nani aliye juu yetu? Na ndio sababu hao wakakuwa mashahidi ambao tumeitwa. Wana ujasiri, hawaogopi, kwa sababu wanajua Bwana Mungu yuko upande wao. Amen. Tuombeni. Nakushukuru Yehova Bwana Mungu wetu kwa neno hilo umetupa. Tuwe mashahidi walio na ujasiri, mashahidi walio na hakika ya yale walioona, ya yale waliosikia. Tuwe wa mashahidi wazuri, waaminifu, ili neno lako liwafikie wengi, mabadiliko haya tunayo yawafikie wengi. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen.